Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa ZBC, natumai hujambo na ni mzima wa afya. Karibu leo katika kipindi maalum na usiku huu. Tumethubutu kufanya hivi kutokana na wakati tulionao ni muhimu sana. Mimi ambaye nakukaribisha kwenye kipindi hiki maalum, jina langu ni Abubakar Harith. Kipindi hiki maalum kina mada inayohusu nafasi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika uhusiano wa kimataifa, na hii inakuja kwa mnasaba wa maadhimisho ya miaka 44 ya CCM ambao tumewalika hapa studio katika siku hii ya leo kuzungumza hilo kwa upana zaidi. Pembeni yangu hapo wa kwanza kabisa nipo na Bwana Mohamed Mansur ambaye huyu ni mchambuzi wa uchumi lakini pia siasa na uhusiano wa kimataifa kutoka ofisi ya naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar. Lakini pia vile vile pembeni kule nipo na Bwana Mohsin Haji Usi ambaye huyu ni katibu wa mwenezi wa tawi la CCM kule nchini China. Ninachokusihi tu mtazamaji ambao unatutazama, ushiriki wako ni muhimu sana kwetu sisi. Shiriki nasi basi kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi. Nambari yetu ni 0777 778897 ili nione unasema nini na wewe katika siku hii ya leo katika maadhimisho haya ya Chama cha Mapinduzi CCM miaka 44. Kuna mambo mengi na muhimu sana ambayo yamefanyika kupitia CCM, lakini pia ambayo pia yanatarajiwa katika siku za baadaye kufanyika vile vile. Twende pamoja hadi tamati ya kipindi hiki. Mohamed Mansur na Muhsin, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Muhsin, habari za China?
Salama, salama. Habari za nyumbani?
Nashukuru sana. Karibu Zanzibar kwa mara nyingine. Mansur, sikukaribishi maana tupo nawe muda mrefu sana hapa.
Nashukuru.
Mansur, tuna kitu muhimu sana leo ambacho tumepanga kukizungumza katika hatua muhimu sana kwa sababu ya nafasi ya CCM katika uhusiano wa kimataifa, na bahati nzuri tumeungana pia na Muhsin akiwakilisha CCM kule China kama nafasi ya vijana, lakini pia vile vile kuisambaza kwamba China CCM kumbe ipo dunia nzima. Wewe ni mwanadiplomasia na uhusiano wa kimataifa. Tunapozungumza uhusiano wa kimataifa kwa upande wa CCM, mimi sipati mantiki kidogo, nataka nifahamu. Hebu tuambie nini tunakusudia?
Asante sana kwa kunikaribisha tena ndugu Abubakari. Na kweli mimi nimekuwa sio mgeni tena hapa. Nimefurahi kwanza kuwa na ndugu yangu Mohsin kutoka huko nchini Uchina, tawi la CCM kule. Tunapozungumza maana ya mahusiano ya kimataifa yani na diplomasia, ni dhana pana, ni dhana kubwa, lakini kwa lugha nyepesi kabisa ambayo mtu anaweza akaielewa ni mahusiano ya kimataifa ni uhusiano kati ya nchi na nchi nyingine au shirika la kimataifa au non-state actors, pengine mashirika ambayo sio ya kimataifa au ambavyo vitu yani sio ambavyo ni nchi. Lakini vile vile kwamba tunapozungumza diplomasia tuna maana kwamba ni tactics, ni zile mbinu za kufanya mahusiano ya kimataifa au njia ambazo tunaweza kumanage, yani kusimamia mahusiano ya kimataifa. Na kwa muktadha wa shirika kwamba kwa mfano sisi katika upande wa chama, kwamba na chama ni organization, ni taasisi. Kwa hivyo inavyofanya mahusiano na taasisi nyingine au chama chingine cha nchi nyingine, tayari pia kuna mahusiano ya kimataifa, na jinsi kunavyoendesha yale mahusiano yenyewe ndio tunatumia njia ya diplomasia. Kwa faida ya mpenzi mtazamaji kwamba diplomasia yenyewe na mahusiano ya kimataifa yalianza lini kihistoria kwa ufupi? Mkataba wa Westphalia mwaka 1648 ndio ulioanza kuasisi masuala zima ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia baada ya kutokea vita vikubwa sana katika ukanda huo wa Ulaya na baadaye ikapelekea hatua mbalimbali kupigana vita vya pili, vita vya kwanza, vita vya pili, kuundwa mashirika ya kimataifa. Lakini kiuhalisia kabisa diplomasia, mahusiano ya kimataifa, diplomasia ya Afrika yameanza mwanzo kuliko yale ya Ulaya.
Mimi nakujua wewe ni mwanahistoria sana na Muhsin, tunajua sisi kabla ya CCM hakukuwa na CCM, kulikuwa kuna TANU pamoja na ASP.
Ndio.
Ilikuwa kwaje tukapata CCM na nini hasa ilikuwa dhamira kuu hadi tukapata CCM?
Sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kama ulivyokwisha kuelezea, kabla ya uwepo wa Chama cha Mapinduzi CCM, kuna historia kubwa ambayo tukisema tuijadili leo tu historia ya Chama cha Mapinduzi tunaweza tusimalize. Kwa kweli tushukuru kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimekuwa kina historia kubwa sana, historia ya heshima. Lakini kwa ufupi tu, Chama cha Mapinduzi kilianzishwa kwa lengo la kuhakikisha kunakuwa kuna muunganyiko mzuri wa hivi vyama ambavyo vilikuwa vinasaidia kupata ukombozi kwa nchi za Kiafrika.
Tukiangalia labda kwa mfano chama cha Afro Shirazi Party na chama cha TANU. TANU alikuwa mwasisi wake ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwa ndo mwenyekiti wa chama. Lakini kwa upande wa Zanzibar pia kulikuwa kuna chama cha Afro Shirazi Party ambacho mwenyekiti wa chama alikuwa ni hayati Mzee Abedi Amani Karume. Sasa ukiangalia vyama hivi viwili vyote ni vyama ambavyo vilikuwa vina dira zenye kufanana. Dira kikubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata ukombozi wa Afrika. Kwanza nchi zetu za Kiafrika kujikomboa, lakini haikuishia hapo tu, pia katika ukombozi wa nchi nyingine za Kiafrika. Na ndio maana ukiangalia kuna heshima kubwa sana Chama cha Mapinduzi imejipatia kwa kushiriki kukomboa baadhi ya nchi nyingine za Kiafrika. Sasa utaona kipindi cha mwaka 1977 siku ya tarehe 5 Februari, vyama hivi viwili, chama cha TANU na chama cha Afro Shirazi Party kilikutana pamoja baada ya kuona kwamba kumbe vyama ni viwili vina share same interest, yani vina madhumuni yenye kufanana. Ikiwa madhumuni yetu ni kumkomboa mtu mweusi, ikiwa madhumuni yetu ni kuhakikisha bwana watu wote tunakuwa tuko sawa. Na wakaona viongozi kwa kutokana na weledi wao na busara zao, kwa nini tusiungane tukapata chama kimoja ambacho kitakuwa na nguvu kubwa kuweza kuwatumikia wananchi na kukomboa taifa. Na ndio maana hapa kuna katiba ya Chama cha Mapinduzi hii ambayo kwa kweli ndio katiba ya chama mama, chama dume, na ningeomba kwa heshima yako nijaribu kuongea machache tu katika katiba yetu hii. Ukiangalia katiba yetu sura ya kwanza ibara ya 4 mabano 1 2 hadi 3 inazungumzia kuhusu imani ya chama, kuhusu imani ya CCM. Naomba nizungumzie imani ya CCM kwa uchache kabisa. Ya kwanza inasema binadamu wote ni sawa. Utaona namna gani Chama cha Mapinduzi kiliweza sasa kuunganisha hivi vyama viwili kwa kuwa wanaamini kwamba binadamu wote ni sawa.
Ni sawa.
Alafu kama hapo itoshi, kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaona huo muhimu kwamba kila mtu anatakiwa aheshimiwe na kutambuliwa utu wake. Lakini vile vile ukiangalia hayo yalikuwa ni malengo ya Afro Shirazi Party. Hayo yalikuwa ni malengo ya TANU. Kwa tukaona ikiwa malengo yetu yanafanana, kwa nini tusifanyaje? Tusiungane kuweza kupata chama ambacho kitakuwa ni imara zaidi. Kwa hiyo na pia vile vile imani ya kwamba ujamaa na kujitegemea ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Umeona? Kwa ufupi ni hivyo kwamba Chama cha Mapinduzi ni kimekuja baada ya hivi vyama viwili kuungana na kuweza kupata chama kimoja imara sana kwa ajili ya ukombozi wa nchi za Kiafrika, na hadi sasa tumeendelea kuwa na Chama cha Mapinduzi.
Sasa na Muhsin, Mansur, tunajua sisi TANU pamoja na ASP walipambana sana kuhakikisha kwamba tunatafuta uhuru wa Tanganyika pamoja na Zanzibar, na limefanikiwa hilo. Wakati linafanyika hilo, sisi tunaliita swala hili kama la kimataifa. Kwa nini tuliite swala la kimataifa wakati chama cha Tanganyika kipo Afrika, tena Afrika Mashariki, na TANU ASP pia nayo vile vile ipo hivyo hivyo visiwani ilikuwa. Kwa nini tulihusisha swala hili kuwa ni swala la kimataifa?
Vizuri sana. Wanasema there you are, hapo ndipo ulipo. Alivyoeleza ndugu yangu Muhsin kwamba alikuwa anajaribu kuangalia kwamba mahusiano haya, tunaposema mahusiano ya kimataifa na CCM, kwamba alikuwa anajaribu kueleza kwamba uhusiano wenyewe haukuanza tu from the CCM, ulianzia kati ya vyama viwili wenyewe walikuwa washafanya mahusiano. Viongozi walianza kuwa na mahusiano na baadaye vyama vikawa na mahusiano, wakawa wanatembeleana plus na yani ideology, itikadi na malengo mbalimbali. Sasa tunapokuja swala la uhuru, ni suala ambalo si tu la ndani ya nchi, ni suala ambalo la kimataifa, kwa sababu tulikuwa tunataka uhuru wetu Tanganyika walikuwa wanataka uhuru wao kutoka kwa Waingereza, na Zanzibar walikuwa wanataka uhuru kutoka katika serikali ya kisultani ambayo iliyotawalwa na Mwarabu. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba jinsi gani Tanganyika walivyotumia mbinu za karatasi kimataifa na kwenda kusafiri Mwalimu Nyerere kwenda kupeleka malalamiko na maoni na hoja zetu mbalimbali kwa upande wa Tanganyika, na hatimaye tukapata uhuru ule. Na safari hizo zipo katika vitabu zimeandikwa. Lakini kwa upande mwingine wa Zanzibar ilibidi ifanyike mapinduzi matukufu ambayo yalitokea mwaka 1964. Kwa hivyo ni suala ambalo yale mapinduzi yalipotokea tu, ina maana kwamba yalitambuliwa Kimataifa. Kuna nchi mbalimbali zilitambua mapinduzi yale, nyingi tu. Kwa hivyo ndio maana ikahalalika na ikawa ni mapinduzi matukufu, na hata sisi wenyewe tuliwahi kuyatambua wenyewe, na Tanganyika ndio ilianza kuyatambua ambao wa karibuni. Kwa hivyo wa karibu yetu. Kwa hiyo ni suala la kimataifa. Unapofanya recognition ya nchi, kuna utambuzi mbalimbali kimataifa katika sheria za kimataifa. Kwa hiyo hapo linageuka kuwa ni suala tayari la kimataifa. Vyama hivi viwili katika ukombozi vimeenda kufanya kazi kubwa katika kuzikomboa nchi hizi, na ndio baadaye vyama hivi vikaungana vikatengeneza CCM. Kwa maana hiyo basi tunapozungumza swala uhuru, independence, nchi nyingi zimedai uhuru hapa duniani. Kwa hivyo halikuwa ni swala la ndani tu ya nchi, lilikuwa ni swala ambalo internationally recognized.
Sawa. Nataka tuzungumze kuhusiana na nadharia moja ambayo inazungumzwa sana kwamba ni vipi CCM kupitia ASP na TANU iliunda sera ya zamani ya umoja wa kimataifa au masuala ya kimataifa au mambo ya nje, kitu kama hichi.
Mambo ya nje.
Hii nadharia au nukta hii tunaifahamu kwa wale ambao tunajaribu kutaka kujua yaliyopo ndani ya CCM na tunakutana na kitu hichi. Hebu kielezee vizuri.
Hilo ni swali zuri sana ambalo kwanza sikulitegemea, lakini ni swali zuri. Tunapozungumza sera ya kigeni au sera ya mambo ya nje, ni nini maana yake? Ni kiungo ama ni nyaraka ama ni kifaa ambacho kinaendesha masuala mambo ya nje ya nchi. Kwa hivyo kwa kipindi kile chama kilikuwa ni kimoja, hatukuwa na vyama vingi. Kwa hivyo kulikuwa kuna wadau ambao walikuwa wanaunda sera mambo ya nje ya nchi. Tunapozungumza sera hii, tunazungumza sera ya zamani ya mambo ya nje, yani traditional foreign policy ambayo ni political liberation. Kwa hivyo tulikuwa tunahitaji ukombozi wa kisiasa na mapambano ya kisiasa. Kwa hivyo kupitia TANU na ideology za ASP ambazo zilikuwa zinafanana zile interest zao, TANU ambayo ilikuwa the party, tunaposema the party ni kile chama. Kwa hiyo katika wale wadau wa kuunda sera ya mambo ya nje kulikuwa na the party, yani chama chenyewe, kulikuwa na the president ambaye ni mwenyewe Mwalimu Nyerere, na kulikuwa na the cabinet, na kulikuwa kuna parliament, na yani bunge, baraza la mawaziri na zile taasisi za serikali. Kwa hivyo tunapozungumza kwenye the party kwamba chama chenyewe, chama kiliweza kuunda sera mambo ya nje kwa kupitia platform ama majukwaa mawili. Kwanza kulikuwa kuna wajumbe wa halmashauri kuu wakiwa wanakutana. Kwa hivyo walikuwa wanajadili vipi wataisuka sera mambo ya nje kwa kupitia halmashauri ile, masuala mambo ya nje tutayaendesha vipi. Na vile vile kulikuwa kuna kutana kamati kuu ya chama. Kwa hivyo wajumbe wale na wengine walikuwa wanajirudia kadhalika. Kwa hivyo walikuwa wanakutana jinsi gani, kama unavyoona kwenye picha hapo ni wajumbe wa halmashauri kuu. Sasa kipindi kile walikuwa wanakutana na wajumbe wa kamati kuu wanaunda misingi ya sera mambo ya nje. Na sera mambo ya nje hii ndio ikaundwa ambayo ndio political liberation. Of course hatuwezi kuiacha katika hapo kuunda tukamchukua the president ambaye ni rais. Mwalimu Nyerere alikuwa ni pioneer wa hii sera mambo ya nje. Yeye kuna wakati aligeuka kuwa waziri mwenyewe wa mambo ya nje na akiwa ni rais. Alikuwa mwenyewe anai practice, anai facilitate. Na tujulishe wapenzi watazamaji kwamba kwa kutumia sera hii ya mambo ya nje ndipo Tanzania ilipopata ugwiji katika diplomasia na siasa za kimataifa, hasa barani Afrika, katika kuzikomboa nchi nyingi barani Afrika, kwa sababu bila kifaa kile, bila nyaraka ile, tusingeweza kupata ugwiji huu kusini mwa Afrika na Afrika nzima. Tunaweza kuwa uchumi wetu unakuwa sasa hivi kwa kazi ni mkubwa, kwa kasi kubwa sasa hivi, lakini katika siasa za kimataifa hasa barani Afrika, diplomasia, sisi ni manguli. Na ilo tufanye ni hii sera ya mambo ya nje ambayo mafanikio yake mojawapo ni kuunganisha Waafrika, kuunganisha Watanzania, lakini kucheza vizuri katika siasa za kimataifa, hasa katika swala la kutofungamana upande wowote, non-aligned movement, lakini kuweza kutetea maslahi yetu huku tukiwa tufungamani na dunia ya magharibi na dunia ya mashariki.
Sawa Mansur.
Hiyo ndio sera ya mambo ya nje.
Muhsin, wao uko China kule na ndio katibu mwenezi wa tawi la CCM China, na kwa kweli harakati na juhudi sisi tunaziona kwa sababu tunafuatilia sana ili kutaka kujua ni nini kinafanyika huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hatutaki, wengine hawajui uhusiano uliopo baina ya Chama cha Mapinduzi CCM na vyama vingine vya siasa huko nje au barani Afrika kwa ujumla. Hebu zungumzia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimeweza kutengeza uhusiano mkubwa sana, na uhusiano huu ni uhusiano wa karibu, uhusiano wenye kuheshimiana baina ya vyama vingi tu nje ya Tanzania. Kwa mfano kama kuna chama cha kikomunist kile cha Vietnam.
Ni chama ambacho tumekuwa karibu sana na Chama cha Mapinduzi na tumeweza kufanya mambo mengi tu ya kimaendeleo. Ukiachia Vietnam, Cuba, pia chama cha kikomunisti cha Cuba ni chama ambacho tuko nao karibu sana. Lakini nikiwa kama katibu mwenezi sasa wa tawi la CCM nchini China, kwa upande wa China historia ni ndefu. Kama tunakumbuka mwaka 1965 hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitembelea China. Alifika China, Beijing, na akaweza kukutana na chairman Mao Zedong. Kipindi hicho yeye Mao Zedong alikuwa ndio chairman wa chama cha kikomunist cha China, wanakiita CPC. Sasa utaona sasa kama kwenye picha inavyoonyesha pale kwamba ule ni mwaka 65. Sasa hadi leo tunakaribia miaka 55 sasa tumekuwa tuna mahusiano mema kabisa ya baina ya Tanzania ama baina ya chama hichi cha Mapinduzi na hichi chama cha kikomunisti cha Wachina. Nitakwambia mfano mmoja. Unajua tukiwa tuko kule China, Wachina wengi wanapenda sana kukuuliza unapotokea. Na mara nyingi naomba nitumie kwa lugha yao ya Kichina, na wanapenda kukuuliza hivi, ni Shina Goren,
Wewe ni mtu wa wapi? Au taifa?
we ni mtu wa wapi? Wewe ni mtu wa taifa gani?
Yeah.
Ukiwaambia washi Tanzania ren, mimi ni Mtanzania, kitu cha kwanza wanachokuambia kutoka kwao, kwanza wana furaha, wanapata bashasha, wanakuambia wameishi hauda pongyo, kwamba sisi ni marafiki wazuri. Lakini hiyo kama haitoshi, utaona kuna ziara mbalimbali ambazo zimefanywa za kichama. Kwa mfano hata hivi karibuni alikuja Mheshimiwa Wang Yi, yule waziri wa mambo ya nje wa China, alifikia Tanzania akakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Joseph John Pombe Magufuli, na kama tunavyoona katika picha pale. Sasa katika hotuba yake, kama kuna mtu ambaye alifuatilia ile hotuba, kitu cha kwanza alichokisema huyu waziri wa mambo ya nje alisema hivi, naomba kunukuu: Zhongguo he Tanzania shi chang zui hao pengyou. Kwa Kiswahili ina maana hivi, nchi ya China na nchi ya Tanzania katika hii dunia ni best friend. Angalia neno ambalo limetumika. Mchina akikwambia zui hao da pengyou, kakutukuza, ni rafiki wa karibu, very best friend. Tukizungumza mtu kuwa best friend wako, sio mtu ambaye mmejuana jana leo na juzi. Manake mna historia ndefu ya mnashirikiana sana, ni kweli.
Mna urafiki, mna historia, mnashirikiana sana katika mambo yenu na utekelezaji na utendaji wa mambo. Sawa sawa.
Na ndio maana kuna mradi mmoja mkubwa sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kusaidiana na serikali ya China, ule ujenzi wa ile reli Tazara, Tanzania Zambia Railway Authorities. Ile railway nadhani kwa miaka ya kati ya mwaka 1970 hadi 75 ni katika mradi ambao haujawahi kutokea Afrika. Uligharimu takriban dola za Kimarekani milioni 500. Angalia, Wachina waliweza kutupatia huo mkopo bila ya kuwa na masharti yoyote. Walitupatia mkopo, wakajenga hiyo reli na wakatuambia mtalipa hizi fedha kwa muda wa miaka 30 bila riba yoyote. Umeona namna gani uhusiano huu ulivyokuwa imara baina ya hizi nchi zetu mbili na vyama vyetu viwili. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna mambo mengi yameendelea kufanyika. Tumekuwa tukipata ziara mbalimbali za viongozi wetu wa kichama taifa, wanakuja kututembelea kule China. Tumeweza kufanya vikao vyetu vingi vya kichama na tukua tuko nje ya nchi kule. Lakini kitu kimoja ambacho nataka nikizungumzie zaidi ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimeweza kufanya mahusiano mema, mahusiano mazuri, mahusiano yenye faida kwa taifa na wananchi kwa jumla.
Sawa, umezungumzia katika upande wa kimataifa zaidi. Tu nibadilisha upepo na tanga na safari. Nije sasa Afrika. Vyama vingine vya Afrika vimekuwaje na uhusiano na CCM? Mohamed Mansour, hebu tuambie.
Kwa kweli kwanza nimpongeze ndugu yangu kwa kuweza kulijibu swali hilo vizuri sana, na kwa kuongezea kwamba uhusiano wa CCM na CPC ni umeueleza kwa aina yake kutoka kwa kipindi cha Mao Zedong na Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Lakini mwaka 1900 miaka 40 hapa China ilitolewa katika Umoja wa Mataifa. Lakini kwa mpenzi mtazamaji tujue kwamba walioifanya chachu ya kuirudisha China Umoja wa Mataifa ni Tanzania, kutokana na hotuba speech ambayo alitoa Dr.
Tanzania.
Salim Ahmed Salim katika Umoja wa Mataifa na iliwashawishi wajumbe kupiga kura, na Dr.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Salim Ahmed Salim alipigwa na Mwalimu Nyerere na China ikarudishwa. Na hapo China wakatangaza wakasema sisi Tanzania sio marafiki, sisi ni ndugu zetu. Kwa hivyo ilikuwa tunaongezea hapo.
Ndio, ndio.
Kwa upande kwenye swali lingine, katika upande wa barani Afrika, hata picha unaweza kuiona China na nchi za vyama vya ukombozi barani Afrika.
Ndio.
Hivi ni vyama ambavyo tunaita sister parties. Vyama ambavyo dada na mama yao, unasema ni baba yao ni CCM. Vyama hivyo ni vyama gani? Kwanza ni Frelimo. Hiki ni chama ambacho cha tawala kule nchini Msumbiji na rais anaongoza ni Filipe Nyusi. Na chama cha ANC cha Afrika ya Kusini, rais kule ni huyu ni Cyril Ramaphosa. Kuna chama ambacho ni ZANU PF, chama ambacho cha kule nchini Zimbabwe, Na Rais Emmerson Mnangagwa.
Zimbabwe.
Kuna chama cha SWAPO kule Namibia na kadhalika. Tuna CCM.
Ndio, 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 ndio.
Sasa hivi tuna MPLA, Rais Joao Lourenço
Angola.
wa Angola na yule Ginobo wa Namibia.
Ndio, ndio.
Hizi tunazungumza sister party. Vipo vingi, lakini hii tunazungumza sister parties ni vyama hivi. Vyama hivi vipi vimekuwa na urafiki mkubwa na CCM? Tumeona kwenye picha hapa jinsi gani wanavyoshirikiana. Kwanza vyote vina urafiki na Uchina. Rafiki mkubwa wa Tanzania na ndugu mkubwa wa Tanzania.
Ndio, ndio.
Lakini vile vile kwamba Tanzania kupitia sera ya kigeni ambayo niliyotoka kuieleza ilivyosaidia kuzikomboa nchi za kusini barani Afrika, ndio ikaendeza kwamba ule vyama vya ukombozi vikomboa zile nchi kupatia uhuru, ndivyo navyo vikazi kushikana kwa lengo kwanza kabisa kushikana pamoja kwamba kulinda uhuru na utaifa wetu dhidi ya wakoloni. Kwa hiyo unaweza kuona nchi vyama hivi mpaka leo viko madarakani, havijapoteza kuwepo madarakani na vimeendelea kudumu kwa maendeleo ambayo wameyafanya.
Lakini hapo ni kukatisha kidogo Mansur. Inasemekana vyama vingi tawala katika mataifa mengine vimeondoka madarakani isipokuwa CCM kutokana labda na umakini wake ambao ndio kimesalia hadi leo. Sijui kama dhana yangu ninayozungumza ipo sahihi.
Ni sahihi, ni kweli, kwa sababu kuna kazi ambayo CCM kwanza ni chama ambacho barani Afrika ni cha kwanza kwa upekee na kwa unguli na ukongwe. Ni chama cha pili tuseme barani duniani baada ya CPC. Sasa hii ni taasisi kubwa, si chama ambacho cha kitotototo yani. Kiuchumi, kimfumo, kikatiba kiko vizuri kabisa. Lakini kazi ambayo umeifanya kuleta uhuru na kupambana na misuko misuko ya miaka mingi katika masuala ya uhuru na mengineyo na kuleta maendeleo katika nyanja mbalimbali, ndicho ambacho kinachokifanya chama hiki kiweze kudumu madarakani. Lakini zaidi mfumo wa serikali unavyoendeshwa kidemokrasia, unaweza kuona Tanzania tunabadilishana viongozi. Kwenye picha unaweza kuona kwamba huyu alikuwa ni waziri wa mambo ya nje wa Uchina alipotembelea hapo, akipigiwa akisalimiwa na vijana wa CCM na yeye akivaa skafu ya CCM kwamba CPC na Uchina ni ndugu.
Namuona Dr. Bashiru, namuona Dr. Bashiru kama Ndio.
Dr. Bashiru akiwa anamuongoza. Sasa tukirudi pale barani Afrika, vyama vile vya ukombozi vikaamua kuungana, na tukujulishe kwamba mtazamaji, wameamua mpaka kutengeneza chuo cha uongozi kule Kibaha mkoani Pwani, wakishirikiana na Uchina. Chuo hiko tayari kimekamilika cha uongozi.
Ndio, ndio.
Lakini tayari kuna miradi mingine kwenye eneo la SADC. Nchi hizi kwa chini kusini mwa Afrika tunashirikiana vizuri. Kipindi cha corona nchi hizi zilishirikiana vizuri, kama mwenyekiti alikuwa ni Tanzania. Sasa huo ni ugwiji wa CCM na vyama hivi mpaka kushirikiana katika serikali barani Afrika. Kuna historia kubwa, lakini kiuchache kabisa hata balozi zetu huko zinafanya vizuri na balozi zao zinafanya vizuri hapa.
Mansur, sitaki muda wangu nikimbie sana.
Hao ni viongozi unaona.
Muhsin, unaweza kuzungumzia vile. Mimi nakuita ni mwana diaspora kwa sababu ni Mtanzania ambaye unaishi nje ya nchi yako, kwa hivyo ni mwana diaspora.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Na sasa hivi CCM inajulikana kwa umahiri pia wa kufungua matawi yake diaspora mataifa mbalimbali.
Ndio, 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 ndio.
Kwa vile tumepata naweza kusema mwakilishi wake leo hii, hebu zungumzie hili lilikuwaje, kuwaje na kuna nini kinachofanyika hapo ndani yake hadi tunasema leo hii haya tunayosema.
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua kuna jambo huwa linanifurahisha sana. Kuna baadhi ya watu wanashangaa, hivi kwa nini CCM iko mpaka China?
Iko China sasa.
Kwa nini?
Na inasemekana hata ukitaka kama ni kulipia malipo ya gharama ya ada ile ya kuchangia chama huko huko unamaliza kila kitu.
Huko huko China, huko tunamalizana huko huko. Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaongozwa na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Na ukiangalia sehemu ya 3 ya katiba hii, ukifungua katika ibara 31 ukianza mabano 1 A, B hadi C, katiba inaeleza namna gani matawi yanaweza kufunguliwa katika sehemu tofauti. A, kuna matawi ambayo yatakuwa ni ya vijijini.
Hayo ni matawi ambayo yatafunguliwa katika maeneo ya vijiji ambayo kutakuwa kuna wanachama wa Mapinduzi na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi wapo katika maeneo hayo. Lakini vile vile B, kuna haya matawi yanaitwa matawi ya mijini. Haya ni matawi ambayo yatakuwa yapo katika maeneo ya miji ambapo wana CCM na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi wanaishi. Lakini sasa C, kutakuwa kuna matawi ya diaspora, matawi ya nje ya nchi. Ndio kama mnavyoona pale kwenye zile picha pale, ni miongoni mwa vikao vyetu vya viongozi ambao tuko kule China tukijadili namna gani tunaweza kuendelea kukitumikia chama katika ngazi mbalimbali, hasa ngazi za matawi ya nje. Sasa kwa matawi ya nje kidogo kunakuwa kuna tofauti na haya matawi mengine, kwa sababu haya matawi ya nje kikatiba sasa yanatakiwa kwanza muwe na maombi maalum ambayo yanatumwa katika ofisi za Chama cha Mapinduzi kupitia idara ya Suki. Idara ya Suki maana yake ni idara ambayo inahusiana na siasa na uhusiano wa kimataifa. Utaandika hiyo barua, itapelekwa Suki, Suki pale watajadili na kamati kuu watajadili. Kuna uchunguzi maalum ambao utafanyika kujiridhisha, chama kijiridhishe, je, hiyo nchi ambayo wanachama wanaomba kufungua tawi, je, wanakidhi, wapo wa kutosha? Kwa sababu lengo kabisa ni kuhakikisha wanachama cha Mapinduzi, wana CCM popote pale walipo duniani waungane, wasiwe na mtengano. Kwa hiyo chama kikijiridhisha, Suki kijiridhisha, tunakuwa sasa kuna huo utaratibu wa kupewa go ahead na baraka za kufungua matawi. Sasa kwa upande wa Tanzania bara kule kuna idara ya Suki ambayo iko chini ya Kanali Lubinga. Kule yeye ndo katibu wa Suki na huku Zanzibar idara hiyo inasimamiwa na mzee wetu mzee Maalim Kombo hapa afisi kuu za chama Kisiwandui. Kwa hiyo hao wote ni wasimamizi wetu katika kuhakikisha tunafanya harakati za chama tukiwa katika nje ya nchi.
Sawa. Nataka uzungumzie kidogo halafu tuende katika ujumbe mfupi ambao umetumwa na watazamaji.
Ndio.
Tumejaribu kuzungumza sana katika upande wa kimataifa. Tumezungumza uhusiano wa kimataifa CCM na vyama vingine.
Ndio.
Hapa ndani kwetu sasa, ndani ya Tanzania kwa ujumla, vijana wamenufaika na nini kupitia CCM?
Asante sana ndugu mtangazaji. Swala zuri sana. Unajua Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina hazina kubwa. Hazina ya wazee, ina hazina ya wanawake, hazina ya wakina mama, hazina ya vijana na watu mbalimbali. Sasa ukiangalia Chama cha Mapinduzi kimeweza kutengeza fursa nyingi sana. Kwa mfano, nitakutolea mfano kwa Zanzibar tu, tuzungumzie Zanzibar. Tumeona sasa hivi Chama cha Mapinduzi kupitia uhusiano wa kimataifa sasa na vyama vingine, especially kwa nchi ya China. Tumeona sasa kila wilaya ya Zanzibar kuna skuli za ghorofa. Nadhani tumekuwa tukiziona. Hizo skuli zimejengwa baada ya mahusiano mema kabisa yaliyokuwepo baina ya Tanzania na China, ama Zanzibar na China, ama Chama cha Mapinduzi na China. Hiyo kama haitoshi, kuna fursa za kibiashara. Nadhani sasa hivi tunajua kwamba China ni nchi ambayo imekuwa kibiashara. Imekuwa kibiashara na ni nchi ambayo inakaribisha watu mbalimbali, especially pia Waafrika, kwa sababu tumeshakuwa na undugu huu na mahusiano ya damu kabisa. Lakini kuna hii forum ambayo inaitwa Forum of China and Africa Cooperation ambayo ni FOCAC. Hii forum ni forum gani? Hii ni forum ambayo imekusanya karibia nchi 53 za Kiafrika. Hapo maana yake unazungumzia nchi za Afrika na China. Unazungumzia kwamba kuna Angola, unazungumzia kuna Namibia, unazungumzia kuna Kenya, kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna South Africa, Tanzania wenyewe ikiwemo na nyingine nyingi nyingi. Sasa vijana wasiogope kuja katika afisi za Chama cha Mapinduzi kuulizia fursa. Kwa mfano, kuna fursa za kimasomo ambazo tunazo sisi katika afisi zetu za chama. Vijana wajitokeze waje wafate maelekezo. Ukiachana na fursa hizo za kimasomo, kuna fursa za kibiashara. Tunasema kwa mtu ambaye ana mtaji mdogo wa biashara lakini anataka kusaidiwa mawazo na Chama cha Mapinduzi na vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunamsaidia. Hizo ni baraka na neema za Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hiyo haitoshi, sasa kuna uhusiano huu ambao tumekuwa nao na China, especially katika kupitia balozi zetu hizi na Wizara ya Elimu, wanatoa full funded scholarship ambazo zinajulikana kama CSC. Maanake ni baraza la serikali ya China linatoa scholarship. Mimi ni miongoni mwa hao wanufaika wa hizo scholarship ambazo zimenisaidia katika kufikia na kutimiza ndoto zangu za kielimu. Kwa hiyo vijana wasione kwamba fursa hakuna, fursa zipo, lakini tu wao sasa wawe tayari kujitokeza kuja kuziulizia fursa hizo na tuelezee.
Sawa Muhsin, nakushukuru sana. Na mtazamaji ambao anatutazama kwa karibu kwelikweli, nafikiri ni wakati nitazama ujumbe wako kwa kiasi.
Ili nione na wewe umesemaje katika siku ya leo kwenye kipindi hiki, na hasa tukizungumza maadhimisho ya miaka 44 ya CCM. Anasema tunaipenda sana CCM, lakini watusaidie hao pia, lakini kama wao hawawezi watuulizie kwa wakubwa. Kwa nini kupata kadi za CCM kidogo inakuwa tabu? Na kuthibitisha au kudhihirisha wanachama wetu, tusaidieni kama kuna lolote ile, ili tuweze kujua, tusiwe tunalaumu bila ya sababu ya msingi. Kazi muhimu kuu iliyofanywa na CCM ni kudumisha amani nchini. Shukrani sana ndugu yetu kwa maoni yako hayo, tunakushukuru sana. Ramadhani Abdi kutoka Koani, kuna baadhi ya wafanya biashara wanahitaji msaada mkubwa sana Chama cha Mapinduzi kupitia sera, lakini pia vile vile kupitia ilani ambayo ndio inasimamia maendeleo ya Zanzibar inapaswa kutekelezwa kwa vitendo kabisa. Shukrani sana kwa maoni yako hayo. Tunashukuru sana kwa maoni yetu, mitazamo yenu ambao mnatuhubiria hapo. CCM inaonekana ni chama kilichojijengea misingi bora na nguzo imara katika utendaji wa kazi. Shukrani sana. Mapinduzi yaliyotokea Januari 12 mwaka 64, muungano uliotokea Aprili 64 ni miezi mitatu tu tangu tumeungana wakati huo. Chama kimekuwa na kipindi kirefu zaidi, yani takriban miaka mingi ambayo bado tunaendelea kushirikiana nayo. Kwa kweli tuna imani nacho Chama cha Mapinduzi CCM, na bado tunahitaji mengi kutoka kwa Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru sana Mansur, muda wetu unakwenda kweli kweli, na Muhsin, muda unakwenda. Nafikiri nitoe nafasi kwako kwanza kwa hatua ya kumalizia malizia, labda na kipi cha kumalizia na kuzungumzia zaidi.
Mimi kwa nitakavyomalizia ni kwamba kwanza ni just kuongezea alichokisema mwenzangu kwamba tumefaidika vipi sisi kama nchi na vijana. Kuna kwa mfano hapa kuna skuli ambazo zimejengwa kwa ushirikiano wa nchi zetu mbili, mfano China na Tanzania.
Ndio.
Lakini uhusiano uliasisiwa na vyama kwanza kisiasa. Kuna uwanja huu wa Mao Zedong tunao hapa, kuna skuli ya Fidel Castro, chama hii Cuba, chama cha komunisti, kuna reli ya Tazara ile, na kuna maeneo mengine kwa hivyo na kadhalika kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kutoa misaada mbalimbali katika nchi, lakini moja wapo ni iko chuo ambacho kimejengwa sasa hivi cha uongozi.
Ndio.
Lakini katika upande wa watazamaji waliotoa maoni yao, ni kitu ambacho TANU na ASP mpaka kuunda CCM kilichozalisha kikubwa ambacho faida ya ndani ambayo kwa kimataifa inaonekana na sura ya kimataifa, ni kwanza ni kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kuwa na ulinzi mzuri na usalama. Ile ni ajenda ya kimataifa, international security na ulinzi na usalama wa kimataifa. Lakini swala la pili ni kuweza kuzalisha ama kuunda muungano. Muungano union ni swala la kimataifa. Kwa hivyo unaweza kuona barani Afrika nchi ambazo zimedumu kwenye muungano hakuna nchi kama nchi. Ilikuwa Senegambia imefeli na kule Arab Republic imefeli. Ni nchi pekee iliyodumu kwenye muungano ni Tanzania, kati ya Tanganyika na Zanzibar. Na hii ni Pan-Africanism, ni kielelezo tosha, na historia inaonyesha vigezo tofauti vya kuweza kuungana nchi hizi mbili. Sababu za kijiografia, sababu za kiutamaduni, lugha, na pamoja na shughuli mbalimbali za mwingiliano wa kibiashara na kiuchumi. Lakini viongozi hawa walikuwa wakitembeleana na watu walikuwa wakitembeleana kabla ya hapo. Kadhalika unaweza kuona kwamba muungano huu baada ya kuungana tu taarifa hizi zikapelekwa Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba ni jambo la kimataifa ambalo vyama hivi vimeweza kuzalisha mpaka kuuza CCM kazalisha huu muungano. Lakini jambo lingine ambalo nimelizungumzia ni kwamba lingine kimataifa ni kuweza kutengeneza kusuka sera ya kigeni. Ni swala la kimataifa. Huwezi kuingiana nchi na nchi kama huna sera ya kigeni. Kwa hivyo TANU na ASP kutokana na itikadi zao za kufanana, TANU ikaunda Mwalimu Nyerere kama the party na Mwalimu Nyerere kama ni pioneer, ikaundwa sera ya kigeni. Kwa hivyo likawa jambo la kimataifa kwa kuundwa sera ya mambo ya nje ya nchi. Kwa kumalizia kwamba niseme kwamba kwa sasa hivi chama,
Kabla ya kumalizia huko, kuna kitu bado hapa hatujakitazama, hatujakizungumza, swala ambalo limeulizwa na mtazamaji wetu kwamba kuna uzito kupata kadi ya CCM. Hili swala una
kwa mimi, kwa maoni yangu sidhani kama kuna uzito. Nafikiri kwamba unaweza kwenda kwenye makatibu wa matawi, makatibu wa wilaya, wa kata, unaanzia pale, na vile vile milango iko wazi afisi kuu. Kwa hivyo mimi sidhani kwamba na sasa hivi watu watakataa wanachama bwana. Kwa hivyo niseme kwamba kwa sasa hivi nini Chama cha Mapinduzi kinafanya kwenye mambo ya kimataifa zaidi? Kwanza ni kuangalia kwamba jinsi gani inachangia katika kuisuka ilani ya CCM katika mambo ya nje.
Ilani ya CCM inasema kwenye ukurasa wa 182 mpaka 186 inazungumzia mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Pale utakuta mikakati mbalimbali ya kuhusiana ilani inaposema kwamba serikali itatekeleza vipi masuala ya kimataifa, na hiko ni chama ambacho kimetoa maelekezo hayo. Kadhalika ilani iliyopita ilikuwa ni ukurasa wa 210 mpaka 212 hapa ikieleza habari hizo. Kwa hiyo inachangia katika kuitsuka ilani, lakini vile vile kushiriki mikutano ya kimataifa na urafiki na kushauri. Tuliona kwamba chama kiliweza kushiriki katika mkutano ule mkubwa nchini Ethiopia na katika masuala hata utatuzi wa migogoro. Mheshimiwa Polepole alikwenda kule kwenda kuhutubia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sasa hivi chama kinakwenda hivyo. Swala zima sasa hivi tunakwenda katika mambo ya diplomasia ya uchumi. Na ndio maana sera mambo ya nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inashughulika na diplomasia ya uchumi, masuala zima ya kwamba kutafuta fursa za kiuchumi. Lakini chama kinakuwa tayari kimeshatoa maelekezo hayo kwa kutumia ilani yake ambayo inasaidia kwenda kuielekeza serikali kutekeleza mambo yote ya kidiplomasia ya mashirika ya kimataifa kupitia njia mbalimbali diplomasia pamoja na balozi zetu zilizokuwa huko nje.
Sawa. Boxing, hebu zungumzia swala hili la darasa la itikadi ambalo ni unaweza kusema ni maandalizi mazuri ya kila mwanachama wa CCM kupitia hapo ili kujengwa ile itikadi na kujua anachokifanya katika CCM. Huko Zanzibar na Tanzania tunajua, na kwa sababu yapo tunayaona. Kwa upande wa China au katika mataifa mengine yaliyopo nje ya Tanzania au Zanzibar kwa ujumla, hebu zungumzia hili darasa mnalo, na kama mnalo mnaliendeshaje?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla sijakujibu swala lako hilo, Na mimi ningependa kuchangia kidogo kwa huyu ndugu mtazamaji aliyeuliza kwamba kadi zina shida.
Ndio.
Unajua katika jamii yetu watu wengi wamekuwa wakitaka wapatiwe kadi tu za CCM. Lakini kadi za CCM zina utaratibu wake. Ili uweze kupatiwa kadi za CCM manake uwe tayari kwa mwana CCM. Na ili uwe mwana CCM lazima upitie darasa la itikadi, ujifunze itikadi ya CCM. Ukishakuwa tayari umeshajifunza itikadi ya CCM, umeielewa CCM, wewe unakuwa tayari uko na sifa za kuwa mwanachama CCM. Lakini usiwe tu umekaa mtaani uende tu labda kwa katibu wa tawi uombe kadi, hutapewa. Kwa wale wote ambao walikuwa wanataka kadi wahakikishe wanakwenda katika matawi ya chama, washiriki madarasa ya itikadi. Baada hapo watakuwa na haki ya kupewa kadi ya chama. Wakikosa sasa waje afisi kuu pale watoe taarifa, tutashughulikia hilo.
Sawa.
Kwa matawi ya diaspora, kwa mfano kwa upande wetu sisi China tumekuwa tukifanya madarasa ya itikadi kwa mwaka mara mbili. Kwa sababu kila baada ya miezi minne kunakuwa kuna intake, yani wanafunzi wapya wanakuja. Kule kunakuwa kuna intake ya March ambayo wanafunzi wanakuja kuanzia kwenye mwezi wa pili hadi mwezi wa tatu. Kwa wakishatulia pale, ukifika mwezi wa nne tunakuwa tunaangalia sasa katika hawa walokuja, je, tumepata wanafunzi gani wako tayari kujiunga na Chama cha Mapinduzi kupitia mashina yetu mbalimbali. Na kule tuna mashina mengi, zaidi ya mashina 15 tunayo kule. Na tuna wanachama karibia 400. Kwa hiyo tunakaa tunafanya darasa la itikadi. Kama hii picha ambayo unaiona hapo, hiyo ilikuwa ni baada ya darasa la itikadi. Sasa viongozi tukapiga picha pamoja. Na hili lilikuwa ni shina la Nanjing. Kipindi hicho mimi nilikuwa ni katibu wa shina kabla sijawa katibu mwenezi wa tawi. Sasa tumekuwa tukifanya hizo darasa za itikadi mbalimbali kila baada ya miezi minne. Lengo ni nini? Lengo kwanza ni kuhakikisha tunawaandaa wanachama wetu. Ndio kama nilivyokuambia, ili mwanachama uwe tayari umekamilika sasa kupewa kadi ya Chama cha Mapinduzi, uwe umepitia darasa la itikadi.
Ndio.
Lakini ukiachia kwamba darasa la itikadi, tumekuwa tukifanya ziara. Kwa mfano kama sisi viongozi wa matawi tunafanya ziara katika mashina mbalimbali. Japokuwa kipindi hiki kidogo tulikuwa tuna changamoto ya haya maradhi yaliyoingia ya COVID-19. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya ziara kupitia kwenye mitandao. Kwa hiyo viongozi wa tawi, viongozi wa juu, katibu mwenezi na mwenyekiti, tumekuwa tukiingia moja kwa moja kwenye makundi yale za online platform za mashina. Tunafanya vikao vyetu ndani ya mashina kuangalia utendaji na namna gani vikao vinafanywa na madarasa ya itikadi yanaendeshwa. Kwa kipindi hichi ambacho kulikuwa kuna hili janga la corona, tunafanya darasa la itikadi online, hatukutani physical kwa sababu ya kuepusha mkusanyiko wa watu.
Sawa. Mansur, nakupa nafasi ya upendeleo. Miaka 44 ya CCM. Nini nakwenda kufanya CCM sasa hivi? Nadhani kama sikosei siku ya kesho ndio maadhimisho yenyewe.
Ndio.
Kitu gani inaenda kufanya CCM kama ni ishara ya kufika miaka 44?
Ni jambo kubwa ni kwanza kuienzi historia hii, historia kuwa katika kila eneo Na kuhakikisha kwamba chama kinaendelea kutoa ujumbe na kushughulika na matatizo ya watu na kuzisimamia serikali zake.
Ndio, ndio.
Na kimataifa ni kuendelea kushirikiana na vyama vile, na kama ilivyojenga chuo hiki cha Kibaha, na tumeona hata juzi Rais Filipe Jacinto Nyusi alikuja hapa na uliona hata jinsi gani walipopokelewa Rais Magufuli. Kadhalika waziri wa mambo ya nje wa Uchina alifika hapa. Kwa hiyo ni kuendeleza huyo Rais Nyusi unamuona hapo, ni wajuzi tu huyo hapo, na alizungumza Kiswahili. Niwapende kuwajulisha wapenzi watazamaji kwa nini kazungumza Kiswahili. Rais Jacinto Nyusi amepikwa Tanzania kisiasa, lakini rais aliyetoka madarakani Armando Emilio Guebuza alipikwa Tanzania. Rais wa mwanzo kabisa Samora Machel alipikwa hapa, kadi yake ya Frelimo ya kwanza alipatia akiwa hapa. Kuna kambi mbalimbali, chuo cha wapigania uhuru Bagamoyo kule kwa kuna kambi Morogoro. Kwa hivyo chama kitaendelea kuimarisha mahusiano haya ya nje, lakini vile vile kuendelea kushughulika shida za watu. Tumeweza kuona ndugu Humphrey Polepole anafanya kipindi sasa cha papo kwa hapo, maswali yanaulizwa, waziri anapigiwa simu. Hao viongozi unaoona hapo ni viongozi ambao wa wakombozi hao. Vyama vya ukombozi walikuwa pamoja, na leo si viongozi wako sasa hivi wako pamoja. Unaweza kumuona Samora Machel, Samora Machel yule pale, rais wa Msumbiji wa mwanzo kabisa, ambaye hata mke wake Josina alikuwa hapa, alovaa suti nyeusi.
Ni upi hapa? Sawa.
Na huyu ni Kenneth Kaunda, huku wa mwisho aliokaa Mwalimu Nyerere kule mkuta ni Robert Mugabe.
Robert Mugabe.
Kwa hiyo alikosekana pale yule Jose dos Santos
Sawa.
Ndio, ndio.
wa Angola. Katika kuna picha moja nafikiri ilipita hapa alionekana. Sasa hawa ndio tunasema sister parties.
Aha.
Na leo tumeshiriki.
Wakati ule tulipozungumza vile vyama dada ambavyo vinashirikiana.
Kwa hiyo sisi mnaendelea kuendeleza ushirikiano huu na hawa hapo.
Sawa.
Hii hapo picha imepita, unaweza kuiona.
Lakini sawa sawa tu tunapata historia kidogo.
Ameleta umeiona hapo kabisa. Sasa hii ni picha kubwa sana.
Sawa sawa. Asante Mohamed Mansur. Muhsin, nami sasa nikupe nafasi kumaliza.
Ndio.
Vijana wanataka kusikia kutoka kwako kwa kumaliza, hasa fursa hizi zilizozungumzia hapa za kusoma, kwa sababu sasa hivi Zanzibar tumepata watu ambao wana uwezo wa kufikiri mkubwa na wanataka kuendeleza taaluma, kujua na maisha yao ya baadaye.
Ndio, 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 ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio.
Wanataka kusikia kutoka kwako kama kijana mwenzao ukiwawakilisha kule China.
Ndio. Ndio, ndio. Asante ndugu mtangazaji. Kwanza ni watie hofu vijana, kwa sababu miongoni mwa changamoto ambazo tunakumbana nazo na hasa katika vijana wetu hapa ni uthubutu. Uthubutu umekuwa ni mdogo sana. Wajaribu kuwa na uthubutu na wajaribu kuona kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kipo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wote. Wananchi wote, japokuwa tunakuwa tuna baadhi ya nafasi maalum kwa ajili ya makada wa Chama cha Mapinduzi na kwa ajili ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini bado kuna nafasi ya kuwasaidia wananchi wote. Kwa hiyo fursa zipo mbalimbali, fursa hizo za kimasomo, za kwenda nje ya nchi, lakini kama watakuwa wanafuatilia platform zetu wanaweza kututafuta. Kuna page zetu za mitandao, hata Instagram wakiandika tu CCM China wataona huwa tunatuma update za kila muda, namna gani kunakuwa kuna fursa gani kwa kipindi gani. Lakini kama haitoshi, kuna labda ukuaji wa hii kada ya afya katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kumekuwa kuna mahusiano mema kabisa ambayo yamekuja kati ya hizi nchi, I mean Tanzania na China kupitia hivi vyama vyetu. Kama ulishia kufika Muhimbili, kuna taasisi inaitwa JKCI, Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Ile ni miongoni mwa taasisi kubwa kabisa ambazo ni leading institution, ni leading institute katika huduma za ubingwa wa moyo. Taasisi ile imejengwa kwa ushirikiano mkubwa wa China na Tanzania, lakini vile vile madaktari bingwa pale huwa wanakuja kutoka China kwa ajili ya kufanya uhusiano wa kubadilishana taaluma na madaktari wetu wa nyumbani. Lakini kama haitoshi, biashara imekuwa, kwa mfano tukiangalia miaka ya nyuma kulikuwa kuna labda thamani ya 10 billion US dollars ambazo ilikuwa ndio ina rotate katika biashara zetu baina ya China na Tanzania au na China na nchi za Kiafrika. Lakini sasa hivi unakuta karibia 200 billion dollars. Manake ni maradufu dola ambazo zimekuwa ni bilioni 200 za Kimarekani zimekuwa zikikuwa ni katika mzunguko wa kibiashara. Ndio, ndio.
Muhsin, ni kukatisha hapo kwa sababu ya wakati.
Ndio.
Ni kushukuru sana Muhsin pamoja na Bwana Mohamed Mansur, mtaalamu wa siasa, uchumi, lakini pia kimataifa, Na vile vile bwana katibu mwenezi wa CCM tawi la Chela Muhsin.
Fursa nyingine ipo chuo cha diplomasia pale, ushirikiano wa
Sawa.
Diplomasia.
Naam.
Msumbiji na Tanzania chuo kile.
Ndio.
Na mtazamaji ambao unatutazama, kwa kweli tumezungumza vya kutosha katika hatua hii ambapo Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuadhimisha miaka 44. Mohamed Mansur pamoja na Muhsin wamezungumza kwa upana sana katika hatua hii ya msingi kuhusiana na Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi niseme tu asante sana kwa kutazama, lakini pia vile vile nikushukuru kwa wewe ambao umeshiriki na sisi. Umetuma ujumbe wako, bila shaka umefika sehemu husika. Kwa wale ambao walikuwa na shaka kuhusiana na kupatikana kadi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, bila shaka Muhsin ametoa ufafanuzi hapa na hali halisi inavyotakiwa. Mimi ni Abubakar Harith. Kwa shukrani za dhati kabisa ziende kwa mwongozaji wangu Bwana Hamis Pando, lakini pia na timu nzima ambayo imefanikisha kipindi hiki. Naambia asante na usiku mwema.